Yes, uko vizuri, uko poa sana. Asante kwa kuendelea kuitazama Mtweve TV. Lakini ili uendelee kuzitazama taarifa zote, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Asante sana. Bana, kuna taarifa muda huu ambao nataka mimi nahitaji kukusanua na kukupa taarifa ambayo inamhusu moja ya star kutoka nchini Tanzania na star kutoka nchini Kenya. Inaonekana kwamba tayari wameanza mahusiano ya kimapenzi kutokana na ukaribu ambao wamekuwa wakionyesha na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha hawa mastaa wawili kwamba huenda kweli wakawa katika mahusiano ya kimapenzi, japo wao wamekanusha taarifa hiyo. Taarifa hiyo inahusu kuhusiana na Rosa Ree amekimbilia nchini Kenya na ameonekana na msanii Timmy Tdat katika mapozi tata sana pale nchini Kenya. Rapa wa kike matata kutoka nchini Tanzania kwa siku za hivi karibuni ameonekana akiwa Nairobi akifanya media tour za kazi zake huko za muziki wa rapa wa kike hapo nchini Tanzania, kutoka Tanzania kuelekea pale nchini Kenya. Lakini kitu ambacho kinaongelewa sana na hasa Kenya na kitendo cha kuonekana pamoja na msanii maarufu wa huko aliyejulikana kama Timmy Tdat. Rosa Ree na Timmy Tdat kwa wiki sasa wamekuwa wakipostiana kwenye Instagram zao wakiwa katika mapozi tofauti tata, na nyingine imeonekana video Rosa Ree akiwa anapika nyumbani kwa mwanamuziki huyo Timmy Tdat. Sasa baada ya kujaribu kumtafuta Rosa Ree, msanii huyu wa kike rapa kutoka nchini Tanzania, kuhusiana na hiki akiongelea juu ya swala zima la kuonekana na Timmy Tdat kutoka kule nchini Kenya na kwa nini yeye ameenda Kenya, kwa sababu tumezoea kuona baadhi ya wasanii wakiondoka nchini Tanzania kuelekea nchi jirani ama nchi mbalimbali za Afrika hata dunia kwa ujumla. Tumezoea kuona kwamba tutegemee kuja na ujio mpya wa wimbo ama nyimbo mpya ambayo yeye itamtambulisha kama ni mtu ambaye ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kufanya video na vitu mbalimbali, labda kushirikiana na mtu. Sasa anaamua kutoka sehemu moja kwa maana ya kumove kutoka Tanzania, yeye anaamua kumfuata kutoka huko. Sasa hii imekuwa tofauti kwa rapa wa kike huyu kutoka Tanzania, namzungumzia Rosa Ree. Yeye baada ya kuwa ameonekana na mapozi tofauti kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, maswali yameulizwa mengi sana na baadhi ya watu na wadau mbalimbali wakijaji kwa nini imekuwa hivi na kwa sababu gani imetokea hivi, unaona eh? Lakini baada ya kuulizwa Rosa Ree, yeye alikanusha taarifa hiyo na akasema kwamba yeye hahusiki kwa chochote kile, na jamani, muona tu hakuna kitu cha ziada kinachoendelea kati ya mimi pamoja na Timmy Tdat, lakini kama kitafahamika basi, kama itakuwa tayari na kama kuna kitu chochote kitakuwa kikiendelea kati yetu sisi mtu mbili, basi mimi niseme hakuna kitu ambacho kitakuwa cha siri na kitakuwa wazi time. Hayo ndo majibu ambayo yalijibiwa na rapa wa kike kutoka Tanzania anaitwa Rosa Ree katika taarifa ambayo aliulizwa na akasema kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea na kama kitakuwa kinaendelea basi taarifa itatoka. Bana, asante sana kwa kuendelea kuifuatilia na kuitazama Mtweve TV, lakini ili uwe kwanza kuzipata taarifa hizi tafadhali bonyeza neno subscribe kisha itakuja alama ya kengele. Asante.